Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, hapa kuna maswali yenu machache ndio niloletewa. La kwanza, muulizaji anasema na kuuliza eti mke akimfumania mumewe kwa message na picha za utupu kama alivyozaliwa na mwanamke mwingine, vipi hapa ndoa ipo? Jawabu ni kwamba ikiwa huyu mwanamume atakiri kwamba akafanya naye kitendo kichafu huyo mwanamke, basi ndoa itakuwa haipo kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi, si wote, kwamba anamharamikia mwanamke kama huyo. Si talaka, eh? Maana watu wengine wanatofautisha, wanasema kwamba kaachika. Si kaachika, kama haramikia. Tofauti ya kumharamikia na kuwa talaka, talaka ni kwamba unaweza kumrejea ikiwa ni ya kwanza au ya pili. Kukuharamikia ni kwamba haijuzu tena wewe kukaa na mwanamume kama huyo mchafu, kwa sababu kama aya ilivyosema kwamba hilo limeharamishwa kwa waumini. Mfahamiane. Kwa hivyo na hadithi nyingine, na hadithi pia ipo, sitaki kurefusha sasa hivi. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba ni afifa, anajizuia na maasi, huyo ni haramu juu yake kukaa na mwanamume mzinifu, na kinyume chake vile vile haijuzu. Kwa hivyo ikiwa atakiri, lakini kama hakukiri, basi hapa wenye ilmu wanaona kwamba hii ni qarina qawiya. Qarina qawiya ni kitu, si ushahidi kamili, lakini kuna vifatanishi ambavyo kwamba vina nguvu. Katika hali kama hii, madamu ushahidi haukufikia ushahidi kamili, hususan katika ulimwengu wa leo, na mwenyewe hakukiri, basi katika hali kama hii wanasema huyu mwanamke ana kheri yake. Katika hali kama hii anaweza akiamua kukaa na mwanamume kama huyu, haya, akiamua kudai talaka, basi atadai talaka vile vile. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.